Mbona nyinyi hili swala mmelifanya kama sherehe kwenu? Ina maana hamtambui kwamba mwili wa marehemu umo ndani? Halafu nikiwatazama mashavu yenu hayana dalili ya kudondokewa na machozi.
Tunawezaje kulia hali ya kuwa tumekatazwa? Lakini pia tumeaminishwa hapa hakuna msiba.
Ni nani huyu aliyewaaminisha kuwa hakuna msiba na msilie?
Ni mimi hapa.
Benardo, wewe ni kijana mdogo sana, na nikikutazama wewe ni sawa na debe tupu ambalo haliwezi kutika.
Unajua kuna muda nalivaa taji la hekima pindi ninapozungumza na wewe, ila kwa design unayokuja kuongea na mimi kumevua, itanibidi na mimi nivue, ili tukiongea mimi na wewe tuelewane.
Oh. Sasa na una bahati leo umenikuta nimetafuna sijavuta, na light ungenikuta nimevuta ningekuonyesha sketi ni ipi na blouse ni ipi.
Nataka nikuaminishe kitu kimoja. Siku zote mtu mwenye hekima hulivaa koti la ubaya hata kama limempendeza vipi.
Okay, sawa. Mimi naona hii ni robo finali na unataka kushinda kwa kubebwa. Sijajua katika fainali utashinda vipi kama hautabebwa, ila nakupa onyo, acha kuniharibia mipango yangu.
Mipango?
Mimi nadhani tulikuwa tunajadili ni namna gani tunaweza tukafanya harakati za mazishi, hakuna kingine. Beni, maneno ya mtu mzima huwa hayapotei. Ipo siku utanikumbuka, na sidhani katika fainali utashinda vipi kama usipobeba. Ila hiki sio kichwa cha chaja, ni kichwa cha akili.
Hakika nimekuwa mkosefu kwa mara nyingine. Alikuwa ni zaidi ya rafiki yangu.
Kijana, usiwe na wasiwasi. Najua sio makosa yako. Nimekusamehe bure. Naomba uondoke. Ndio, ondoka.
I see. Najutia kwa kile nilichokifanya. Sijui ilikuwaje. Nimemuumiza sana ndugu yangu. Sijui niende mbali. Na lakini kwa nini nahitaji tena msaada mimi nilale na mke wake?
Nitakapomrudisha naomba wewe unakuja kulala naye usiku. Na hili swala litakuwa siri ya mimi na wewe.
Ana changamoto gani yeye? Alikuwa anamaanisha kweli? Hapana, siwezi nikafanya hivyo. Yule ni ndugu yangu.
Tiki tena limekuwa doa katika maisha yangu. Sasa naishi kama kunguru kulificha bawa lake. Nahisi ugeni ndani ya kijiji hiki. Niende wapi sasa? Sitamani hata kuonana naye tena kwa mara nyingine, lakini nahitaji kuwa jasiri. Nimeshakosea, sitahitaji kukosea tena kwa mara nyingine. Sitoishi katika makosa tena. Nimejirekebisha. Kuanzia sasa mimi ni msafi, sio mchafu tena. Nimemaliza.
Pako mwanangu.
Naam baba.
Baba yako alikuwa mtu mtiifu sana katika chama chetu. Pia alikuzungumzia mema sana. Japo kaka yako amekataa kuwa karibu na sisi. Mimi nataka nikupe kazi.
Kazi gani baba?
Nataka ukaniletee mkojo wa Benardo. Lakini pia ukifanikiwa nitakupa zawadi ya mbuzi mmoja ambaye kawaida yake huzaa mapacha.
Nashukuru baba. Lakini naomba unirahisishie kazi. Kama nikikosa
basi nitahitaji nywele zake.
Nahitaji kuwajibika kuanzia sasa.
Na kutakia majukumu mema. Unaweza ukaondoka.
Barahati, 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 Kariri, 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 Bedu, Bedu.
Baba mdogo, karibu sana.
Salama, habari zako?
Salama.
Wengine watakuwa ndani?
Wako ndani. Karibu.
Asante. Inaonekana hana kivuli. Ina maana atakuwa mfu aliye hai. Hapa kuna namna inatakiwa nifanye. Nipo ndani, nipo ndani.
Sawa.
Wewe ni kijana mdogo sana. Hiki unachokifanya ni kizito kwako. Ni bora ukakaa pembeni kama alivyokaa kaka yako. Wewe ndio ukawa salama. Walida,
Sema haraka, una shida gani? Tena naomba uharakishe maana tuna haraka.
Vipi tena yule wasichana? Ndio mmeo au mchepuko?
Unaendeleaje mke wangu? Hata kama hutaki salamu yangu, naomba unipe walau muda kidogo na shida na wewe.
Mpaka nasimama hapa inamaanisha tayari nimeshakupa muda. Hivyo jitahidi kutumia muda wako vizuri.
Mke wangu, nimemisi sana uwepo wako. Pia nimemisi tabasamu lako. Na ukumbuke wewe ndiye ndege tuli wangu uliye ndani ya nafsi yangu. Na kuhusu tukio lililotokea, mimi niko tayari kurudisha pasi kwa maadui, hali ya kuwa golini kwangu hakuna kipa.
Umemaliza kuongea? Imbe, sikiliza nikwambie. Kama mechi tayari dakika 90 zimeshakwisha. Pia kumbuka, hii ndio ilikuwa nafasi yako ya mwisho. Uwe na maisha mema.
Warda.
Chunga kidole na jicho, ncha kali kwenye macho. Maneno yangu usiyadharau, maneno yanaumba. Nimekubali ukubwa jalala, japo maneno yake dawa. Maneno yangu usiyadharau, maneno yanaumba. Hazikwi, hazikwi chuki,